Asilimia kubwa ya matangazo mengi ya kibongo naona sehemu wanaopeleka wateja ni kwenye profile, yani wengi wanatumia ile Instagram profile visit wakati wa kufanya matangazo, wakiamini kwamba ni njia ambayo inaweza ikawapa matokeo mazuri, kwa sababu mtu ataenda akavisit profile and then ataangalia huduma ambazo anazitoa, atachagua huduma yake pale. Na wengine wanaamini pia kwamba ni sehemu ambayo inatupa CPC ya chini zaidi kwa ajili ya kuweza kutangaza tangazo letu kwa gharama ambayo iko chini sana. Ni kweli profile visit itakupa CPC ambayo ni chini kwa sababu tu ni tangazo ambalo Instagram na Facebook huwa wanachukulia kwamba sio ambalo unaweza likakufaidisha moja kwa moja. Hili ni matangazo ambayo unaendelea kuwazungusha wateja katika platform zao, na the way ambavyo unazidi kuwafanya watu wakazunguka kwenye hizi platform za Instagram na Facebook, ndivyo hivyo ambavyo Instagram na Facebook wanakuwa wanakushushia zile cost, kwa sababu unawasaidia pia kuweza kuwabakiza watu katika hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram. The same kabisa na hiyo nyingine ya kwamba watu wataangalia profile yako and then wanaweza wakakufollow ama watakafanyaje. Ndio namna ambavyo watu wanashawishiana hivyo. Hata wewe mwenyewe kama ndo unafanya, huenda hizo ndo sababu ambazo ulipewa na huyo mtaalamu ambaye alikwambia ufanye matangazo kama hayo. Lakini hii episode ya leo nataka nikazungumzie ni kitu gani ambacho kinatokea endapo kama utatumia haya matangazo ya kuwapeleka wateja katika visit profile. Ni kitu gani ambacho kitatokea ambacho kimsingi ndio hicho ambacho sitaki leo hii nione mtu anafanya hayo matangazo baada ya kuwa ameisikiliza hii episode ya leo katika hii podcast. Kitu cha kwanza ni kwamba kama utapeleka wateja katika profile visit, ni kwamba utapata ile traffic ambayo huwa naiita less quality, yani ile traffic ambayo haiwezi ikatake action kiurahisi ambayo unakuwa unaitaka. Kwa mfano kama unauza, nazungumzia action ya mtu kununua. Sasa kama unatumia matangazo ya profile visit, sio rahisi kupata wale wateja ambao wanaweza wakatake hiyo action ya kununua, kwa sababu ni matangazo ambayo kwanza hayako specifically kwa ajili ya kuuza. Ina maana kwamba wanakusanya kila mtu kwenye tangazo, tangazo litamfikia kila mtu ambaye anaonekana anaweza akaja akavisit profile yako. Kwa hiyo ukipata mteja katika hii aina ya matangazo, ujue umetumia nguvu kubwa sana, kwa sababu si rahisi, lakini pia si sehemu ambayo inaruhusiwa kwa ajili ya kufanya matangazo ambayo unataka kununua. Hicho ni kitu cha kwanza, yani utapata ile traffic ambayo ni less quality kiasi kwamba hata kwenye namna ya kuilipia, ndio maana utaona hizo CPC zake zinakuwa chini sana, kwa sababu si sehemu ambayo Instagram wanakuwa wanaamini kwamba inaweza kukupa wale wateja ambao watanunua product kutoka kwako ama service kutoka kwako. Ndio maana inakuwa inatokea kama hivyo, watakusanya kila mtu ambaye watakutana naye, kwa sababu hata nature yenyewe ya haya matangazo ya kuwapeleka watu katika visit profile ni matangazo ya traffic ambayo kimsingi huwa sishauri mtu, kwa sababu badala ile nguvu ambayo Instagram wangeiwekeza kwa watu ambao wanaonekana wako interested, watu ambao wanaweza wakanunua hiyo product yako, wanaipeleka hiyo budget kwa watu wengine wengi ambao hawana msaada wowote katika hiyo biashara ambayo unaifanya. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho huwa kinatokea kama utatumia visit profile kama sehemu yako ya kupeleka wateja. Lakini pia kitu cha pili ni kwamba hautopata nafasi ya kutumia performance goal ya conversion, ambayo performance goal ya conversion pamoja na performance goal ya leads ni performance goal ambazo zitakupa hawa sasa wateja ambao ni quality, watu ambao kweli wanaonekana wanaweza kununua product yako, lakini pia wanaonekana wanaweza kuwa interested na product ambayo una advertise. Kwa hiyo kukosa kutumia hii performance goal ya conversion ambayo huwezi ukaitumia kama unatumia matangazo ya visit profile, ina maana kwamba utaendelea kupata hao wateja ambao nimewazungumzia hapo juu, wale ambao ni less quality, ambao sio rahisi kuweza kupata mteja hata mmoja katika hayo matangazo ambayo unakuwa unayafanya, kwa sababu tangazo litaenda kwa kila mtu, tangazo litamfikia mpaka mtu ambaye hayuko interested katika biashara yako. Algorithm yenyewe itajifunza tu kutafuta watu ambao wanakuja kuclick tangazo na wakaja katika hiyo profile yako, wanaweza wakakufollow pengine ama wakafanya kitu chochote, lakini sio rahisi kuweza kupata wateja ambao ni quality katika hii profile visit, kwa sababu haujatumia performance goal ambayo inawadirect ama inawafanya Instagram na Facebook wajikamue kisawasawa kuhakikisha kwamba wanakupa traffic ambayo ni quality ama wanakupa wateja ambao wanaweza kununua. Na kitu cha mwisho ambacho pia kinatokea kama unatumia visit profile, huwezi ukapata wateja ambao wanakuja kununua, kwa sababu visit profile unakuwa haujatumia zile objective ambazo zinaruhusiwa kwa ajili ya kufanya matangazo ya kuuza. Instagram na Facebook kama ambavyo wanasema mara zote, wanakupa kitu ambacho unakitaka. Kama Unataka kuuza, kuna matangazo ambayo ni special kabisa kwa ajili ya kutafuta wateja kuja kununua. Kama unataka watu wa kufollow, yapo matangazo specifically kabisa ambayo yana deal kabisa na watu ambao wanakuja kukufollow. Kwa hiyo wewe ukitumia visit profile sio sehemu ambayo inaruhusiwa kwa ajili ya kufanya matangazo ya kuuza. Badala yake ni kwamba hiyo inaruhusiwa labda kama unataka followers, unataka watu waje wa visit tu profile, ila sio kupata wanunuzi. Hicho ni kitu ambacho unatakiwa kukielewa, kwa sababu kama unataka watu ambao wako interested, watu ambao wanaweza wa kununua hiyo product, hapo matangazo ya leads, hapo matangazo ya sales. Kwa hiyo visit profile utaitumia kwa gharama za chini, lakini pia haitokuwa rahisi kupata matokeo ambayo unayataka, especially kwa wewe ambaye unataka kuuza product zako ama service katika hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram. Ndio maana unatakiwa kutumia Facebook Ads Manager kurun matangazo yako ambayo yatakupa nafasi ya kuweza kutumia hizo objective nyingine ambazo zitakupa wewe wateja ambao watakuwa ni wanunuaji, wateja ambao kweli watakuwa interested. Na hii ndio lengo la hii podcast, kuhakikisha kwamba unapata maarifa ambayo yataenda yakabadilishe the way ambavyo unachukulia matangazo ya Facebook pamoja na Instagram, ili mwisho wa siku uweze kufika katika nafasi nyingine zaidi ya kupata matokeo mazuri kupitia hiyo biashara ambayo unaiadvertise katika hizi platform za Instagram pamoja na Facebook. Kwa hiyo kama una ndugu, jamaa au rafiki ambaye unahisi hii podcast inaweza ikawa na msaada mkubwa sana kwake, basi hakikisha una share naye, lakini pia usisahau kuniachia comments kitu gani ambacho umejifunza na kitu gani ambacho una wish kukijua kupitia episode ambazo huwa zinakuja kila siku kupitia hii podcast. Na mimi nitatengeneza episode maalum kabisa kwa ajili yako ili uweze kujifunza kitu ambacho una kiwish kukijua kupitia episode za podcast hii. Mimi naitwa Joram Tanzania, na kesho huenda ni episode ambayo ulikuwa unaisubiri kwa ajili ya kuchange kabisa the way ambavyo unafanya biashara yako katika hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram.